Tuishi maisha ya kumpendeza Mungu hapa duniani, kuwa na usafi katika moyo na kuamua tu. Yule tutapoamua, yeye anachukua nafasi. Kwa hiyo na maana hata tunaona ule mfano wa mwana mpotevu. Naona mwana mpotevu. Mwana mpotevu ameishi pamoja na baba yake. Baada ya muda akasema, hapana, mimi naomba sehemu ya urithi wangu. Akaenda huko akafanya kila alichokifanya cha uovu na kila kitu alichokuwa nacho kikaisha. Kwa hiyo hata kwa kuwa alikuwa amekosea, bado akawaza ndani yake, akasema, ingawa mimi nimemkosea, lakini nitarudi kwa baba yangu, nitarudi hivyo jinsi nilivyo kwa baba yangu, nami nitamwambia baba, nimekosa mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikwenda, na neno la Mungu linasema baba yake alipomuona alimhurumia, akapiga mbio, akamkumbatia, akambusu sana. Kwa ndivyo ambavyo Mungu anavyomkumbatia mtu aliyeamua kwa kweli kumfuata. Ile tu umeamua na kuhakikishia, mbingu itajua na kuzimu watajua. Bwana Yesu asifiwe. Ile tu umeamua, mimi sasa naamua kumwishia Yesu, sio leo, sio kesho, maisha yangu yote, maisha yangu yote naamua kumpa yeye Yesu. Nitaishi sawasawa anavyotaka, sitaishi sawasawa na dunia inavyotaka. Nitajikana nafsi yangu, hata kama ulimwengu wanapenda hivi namna, kuna mwenendo wa namna dunia inavyoenenda, mimi nitaenenda kwa namna Yesu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kiapo cha kwako wewe cha maisha yako yote mpaka utapoondoka duniani. Unachukua msalaba wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuombe basi maombi ya kumpokea Mungu kama Baba wa huruma. Fungua macho yako. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa kuwa wewe si Mungu uliye mbali. Sema maneno haya. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa kuwa wewe si Mungu uliye mbali.
Baba, wewe si
Baba, bali ni Baba uliye karibu na mwenye huruma. Najua si mkamilifu, lakini najikabidhi mbele zako nikiwa kama mtoto anayetafuta kimbilio.
najua si kama mtoto, uniongoze, unifundishe.
Uniongoze, unifundishe, unaonifundisha tena kwa huruma zako zisizoisha, katika jina la Yesu, amen. Kwa hiyo pia tunajifunza pia Mungu ni mwema na mwenye kusamehe. Yote ni maneno yanayoendana vile vile, lakini Mungu ameachilia kwa kusudi lake. Tusome ile Zaburi ya 86 mstari wa 5. Zaburi ya 86 mstari wa 5. Zaburi ya 86 na ule mstari wa 5.
Zaburi 86 mstari wa 5 inasema, kwa maana wewe Bwana u mwema, umekuwa tayari kusamehe na wingi wa fadhili kwa watu wote wakuitao.
Mungu hahitaji kulazimishwa kusamehe. Hapana. Yuko tayari kila wakati kusamehe wale tu ambao wanaomuita kwa moyo wa kweli. Mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Yuko tayari leo, yuko tayari kesho, yuko tayari sasa hivi, kabla mlango haujafungwa, kabla mlango wa rehema haujafungwa. Anakuita leo Bwana, anakutaka akae ndani yako, anataka akae ndani yako. Roho Mtakatifu anataka akae ndani yako, anataka atumie mwili wako huo, anataka utumie mwili wako kuwa hekalu takatifu sana la kwake, akae ndani yako. Roho Mtakatifu anataka akae ndani yako, hawe ni Mungu akikuongoza kwa njia zake zote, akae ndani yako. Kwa hiyo ili akae ndani yako, anahitaji wewe uweze kuishi maisha ya utauwa na utakatifu. Tunapoishi maisha haya, ina maana tunasogeza, tunamfanya Roho Mtakatifu akae ndani yetu na aweze kututumia kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Tunajifunza kwamba tusimruhusu shetani aweze kutuwekea maneno kwamba hawezi kutusamehe. Mungu anatusamehe. Na ndio maana tukisoma katika ile Ezekieli 33 mstari wa 11, tusome hiyo. Yeye Mungu ana furaha zaidi katika kusamehe kuliko kuadhibu. Mungu hafurahii kifo cha mwenye dhambi. Mungu hafurahii kifo cha mwenye dhambi. Tusome Ezekieli 33 mstari wa 11. Kwa hiyo Mungu hafurahii, anafurahia kutoa rehema kuliko kuadhibu. Ezekieli 33 mstari wa 11.
Ezekieli 33 mstari wa 11 asema, waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu, bali agaili mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya, akaishi. Ghailini, ghailini mkaache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ana furaha zaidi katika kusamehe kuliko kuadhibu. Lakini rehema si udhaifu wa Mungu, bali ni uweza wake wa upendo usioelezeka kupitia maombi ya kweli. Lakini katika kitabu cha Warumi Paulo anatuambia basi tutende dhambi kwa sababu rehema zipo. Tutende dhambi kwa sababu rehema zipo. Anatuambia la hasha, hatutatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hatutatenda dhambi. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Tunapewa nafasi mpya kuanza tena na tunawekwa huru kutoka katika hatia. Sasa tuende kwenye hiki kipengele cha pili. Kilikuwa na vipengele vingi. Hii sababu ya pili ilikuwa ni katika zile sababu sita. Kumbuka sababu ya kwanza ilikuwa ni kuimarisha uhusiano na Mungu. Tunaomba kwa sababu tunataka kuimarisha uhusiano na Mungu. Lakini kipengele cha pili ilikuwa tunaomba kati ya vipengele sita, zile sababu sita, tunaomba ili kupata neema na rehema na kupata msaada kwa wakati wake. Sasa tuangalie katika sababu ya pili. Tumeangalia neema, tumeangalia pia rehema, tuangalie pia kupata msaada kwa wakati wake. Kipengele cha mwisho tutaishia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kupata msaada wa Mungu kwa wakati wake au majibu ya mbinguni kwa muda wa Mungu. Wakati mwingine tunapokuwa tunamuomba Mungu sana, tumeweka katika kumwomba katika jambo hili na inawezekana kabisa yale majibu yakachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na tukafika hatua sasa ya kuanza kuwa na wasiwasi na uweza wa Mungu juu ya maisha yetu, uwezo wa Mungu juu ya kuokoa. Hivi wale ambao wanakuta wako kanisani wanaenda kwa waganga wa kienyeji, hawapo, hawapo, wapo, yuko kanisani lakini ni mshirikina. Bwana Yesu asifiwe. Yuko kanisani lakini ni mwana, anategemea nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hivi kidogo ni kwamba shetani pia ameingia hata kwenye makanisa. Si makanisa yote ambayo yanatoa unabii, ni kwamba unabii si wa Mungu. Mungu yupo na Mungu anatoa unabii kabisa. Hiyo ni karama ya Mungu na Roho Mtakatifu anawatumia. Lakini pia wako wanaojipenyeza kwa siri kwa ajili ya kuharibu kanisa la Mungu. Tawatambua tu kwa namna ambayo wanatoa matunda ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msaada wa Mungu kwa wakati wake au majibu ya mbinguni kwa muda wa Mungu. Mungu si kama mwanadamu anayetenda labda kwa kubahatisha. Hapana, Mungu ana namna yake, na kila msaada unaokuja unakuja kwa mpango kamili, kwa madhumuni kamili na kwa namna kamili. Kwa hiyo kunakuwa kuna lengo na wakati na namna ilivyokusudiwa. Kwa hiyo msaada wa Mungu ni wa kipekee ambayo unalenga zaidi zaidi kumpa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine msaada wa Mungu unachelewa kwa sababu akitazama anaona kabisa Katika lile jambo atakalolitenda, wewe utatambua kama ni Mungu akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anachelewa kidogo, lakini si kwamba anachelewa ili tu uwe atakavyofanya utambue kwamba huyo ni Mungu na umpe utukufu. Sasa tutaangalia mambo machache katika hii msaada wa Mungu kwa wakati wake. Tutaangalia msaada wa Mungu katika kipengele cha kwanza kwamba unakuja kwa wakati ufaao. Kwa wakati ufaao. Msaada wa Mungu hauji tu kwa haraka haraka, kwa bahati au kwa haraka haraka ya macho ya kibinadamu. Macho ya kibinadamu yanatamani hivi na tunaweza tukavuta uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuja katika muda aliopanga Mungu mwenyewe kwa hekima na mpango kamilifu wa mbinguni. Sasa hapa kuna maneno mawili yanatumika yanahusiana na wakati. Tuna neno la Kiebrania, neno la Kigiriki linamaanisha kwamba kronos na kairos. Neno kronos wengi tunajua sana, wakati mwingine inaitwa kwa Kiingereza tunaita clock, labda 7 o'clock, sio? Sasa neno hilo clock inatokana na neno kronos, likiwa lina maana huo ni muda wa kawaida wa kibinadamu unaoweza kutazama kwa siku, unatazama kwa dakika, unatazama kwa majuma, kwamba uliopangiliwa kwa namna ya kibinadamu, kwa kalenda za kibinadamu. Na mara nyingi unaweza kuonekana umewahi au wakati mwingine umechelewa. Hiyo ndio inaitwa kronos, au muda wa kibinadamu. Na mwingine unaona nimechelewa sana, nilitakiwa niwe nimefika hatua fulani. Lakini kwa Mungu hakuna kuwahi, hakuna kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno kairos nao ni neno la Kigiriki likiwa lina maana muda wa kiungu unaoashiria wakati maalum uliowekwa na Mungu kwa matokeo bora zaidi. Kairos haipimi kwa maana ya kalenda ya kibinadamu au macho ya kibinadamu. Hapana, inapima kwa hekima na mpango wa Mungu unaleta manufaa ya kudumu ya kimwili na ya kiroho kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Kwa hiyo sasa hapa tunajifunza kwamba Mungu hufanya kwa ratiba yake. Pengine kulikuwa kuna ratiba na hata unapoona imekuwa tofauti, basi unamwambia Mungu, natamani iwe hivi, lakini si kwa mapenzi yangu, bali mapenzi yako yatimizwe. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe alipokuwa pale Getsemani bustanini, wakati anaomba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kwa sababu ya mapenzi yangu, bali ya kwako yatimizwe. Na ndivyo ambavyo sasa tunapokwenda kuomba mara nyingi kwamba tunaomba si kwa inawezekana tunaomba kwa mapenzi ya kibinadamu, lakini tunaambia Mungu, si kwa mapenzi yangu, bali mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo ni pale ambapo tunahisi kuwa msaada umechelewa, kwa mtazamo wa Mungu unafika kwa wakati sahihi ambapo matokeo yake yanakuwa ni bora zaidi na ya kudumu. Lakini tunajifunza kuchelewa kwa Mungu si kushindwa. Wakati mwingine tunaona mambo yamechelewa, Mungu amechelewa kujibu, tunajua kwamba Mungu ameshindwa. Mungu hajashindwa. Kusubiri pia ni dalili ya kukua. Kusubiri si dalili ya kutokuwa na nguvu au uwezo wa Mungu, lakini badala yake ni wingi wa hekima mbele za Mungu. Wakati jambo linataka likachelewa, lakini si kwa sababu limechelewa, ni kwa sababu linakuja kwa hekima na Mungu amelikusudia kwa wakati wake na kwa utukufu wake. Kusubiri ni sehemu ya imani. Imani yetu wakati mwingine inakuwa inatathminiwa ili kuweza kutufundisha utii, ili kuweza kutufundisha uvumilivu, ili kuweza kutufundisha kumtegemea Mungu badala ya kuzitegemea akili zetu pekee. Wakati mwingine mambo unayaona kibinadamu, ukiyatazama kwa macho ya kawaida ya nyama, unaona haiwezekani, lakini Mungu anakuambia amini tu. Tunaona Maria mama wa Yesu alipokuwa anaenda katika ile harusi ya Kana, alipokuwa pale kwenye harusi, divai ikaisha, wakamfuata akamwambia, Mariamu akamfuata akamwambia baba, mama yake, baba, divai imeisha. Kilichotokea ni nini? Akamwambia, mama, una nini na mimi? Kwa hiyo kumbe inaonekana kuna miujiza mingi ambayo Yesu alikuwa anaifanya, mamake alikuwa anajua, Bwana Yesu asifiwe. Akasema una saa yangu bado haijafika. Lakini bado akaendelea kwa rehema, akasema atawaambia lolote fanyeni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule wa kufanya miujiza saa yake ilikuwa haijafika, lakini kwa sababu tulimwambia Bwana mapenzi yako yatimize, Mungu akaamua kufanya tu, na tukawa divai ikapatikana, ikawa ni divai njema kuliko ambayo ishawahi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaona sasa mfano mwingine tukisoma katika ile Yohana 11 mstari wa 6 na 7, tusome Yohana 11 mstari wa 6 na 7. Yesu alipata taarifa kwamba Lazaro amefariki. Ni kwamba si kwamba alipata kwa mtu, alikuwa anajua alipokuwa na kule alipokuwa Lazaro pamoja na Mariamu na Martha, Lazaro amefariki. Yesu akasubiri siku mbili kwanza akiwa ametulia. Yesu anamuona Lazaro amefariki, akasubiri siku mbili, na ndipo alipowaambia sasa tunaweza tukaenda. Ameenda na yeye kutembea, ilikuwa karibu siku mbili tena. Wamefika pale wakamkuta yapata ana siku nne yuko kaburini, ananuka, ameoza. Bwana Yesu asifiwe. Na matumaini yote ya kibinadamu yamekata tamaa. Tusome hiyo Yohana 11 mstari wa 6. Kwa nini 16 na 7? Yohana 16 11 mstari wa 6 na 7. Yohana 11 mstari wa 6 na 7.
Yohana 11 mstari 6 na 7 inasema, basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena.
6 na 7. Amen. Kwa hiyo kwa nini Yesu alisubiri? Wakati wa Yesu ni wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati sahihi, ni tofauti na wakati wa kibinadamu. Kwa Yesu alisubiri mpaka Lazaro ameoza ndipo amfufue, jambo ambalo lilionyesha utukufu wa Mungu kwa namna ya juu zaidi. Kama angefika tu pale pale wangesema pengine alikuwa hajafa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alisubiri mpaka ile kawaida ya kibinadamu na matumaini ya kibinadamu yamekoma. Bwana Yesu asifiwe. Na hata alipomwambia pale, najua kwamba unaweza ukamfufua siku ile. Mimi ndiye ufufuo na uzima. Mtu akiniamini ataishi, alipokuwa amekufa ataishi. Bwana Yesu asifiwe. Na bado alikuwa hajaamini bado. Akamwambia umemweka wapi? Hata Yesu alipokuwa anaelekea kaburini akamwambia, ananuka. Sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Akawapa kazi akamwambia toeni lile jiwe. Walipotoa lile jiwe akamuita. Kwa tunajifunza wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Tuna Habakuki anatuambia katika mstari wa sura ya 2 mstari wa 3, anatuambia maana maono hayo bado ni kwa wakati ulioamriwa, lakini mwisho yatasema, wala hayatadanganya. Hata kama kikawia yangoje, kwa kuwa hakika yatakuja na hayatakawia. Kwa hiyo kusubiri ni kuzuia kuwa ahadi za Mungu hazitapotea wala kuchelewa kwa sababu ya mapungufu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia wakati wa Mungu, msaada wa Mungu tumeona kwa wakati ufaao, lakini pia inaweza ikawa ni kwa namna sahihi. Njia za msaada wa Mungu ni kwa namna sahihi zaidi. Kwa hiyo ziko njia nyingi ambazo Mungu anazitumia katika kuleta msaada wa Mungu. Katika njia hizo zinaweza kaja kwa namna tofauti, inaweza kaja kwa mlango uliofunguliwa. Kwa hiyo Mungu anaweza kufungua fursa ambazo zilikuwa zimefungwa kwa muda mrefu sana, lakini Mungu akaamua kufungua mlango. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaamua kufungua mlango na hivyo kutoa mwangaza wa kiroho na wa kimwili.
Inaweza kaja kwa namna ambavyo labda umepata kazi, umepata biashara, umepata wazo upya la biashara. Ni kwa namna ambayo mlango umefunguliwa, mwanzo kuona hicho, lakini Mungu baada ya kuomba, Mungu anaamua kufungua njia. Mungu anakuolea. Unashangaa tu umeweza kufanya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo ni msaada wa Mungu kwa wakati wake. Mungu ameamua kuifanya kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Soma katika kitabu cha Ufunuo 3:8 anasema, nimeweka mbele yako mlango ulio wazi ambao hakuna mtu anaweza kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa tunajifunza nini? Tunajifunza fursa ambazo Mungu ametupatia kuzithamini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwa namna sahihi zaidi ni kupata nguvu mpya. Wakati mwingine Mungu anaweza asiondoe changamoto, changamoto zikawepo, lakini tukapata nguvu mpya ya kutembea katika majaribu. Mitume walipita katika mateso mengi sana, mengi sana. Lakini kwa nini mwanzo wakati Yesu anasulubiwa pale, Yesu alikamatwa tu pale bustanini, kila mmoja akakimbia, kila mmoja akakimbia mbio, wakajificha, wakamwacha. Petro akabaki tu kwa nyuma nyuma anamfuata, lakini akiwa anamkana, anamfuata tu kwa huko, lakini rohoni anamkana, yeye anaogopa asije akauawa. Kwa nini baada ya Roho Mtakatifu kushuka ndani yao, kwa nini mitume wale walikuwa tayari kufa? Na wengine wamekufa kifo kibaya sana cha kuchunwa ngozi, kama Bartolomeo alichunwa ngozi na akawekwa kwenye pipa la moto, lakini hakumkana Yesu. Petro tunamuona huyu alisulubiwa kama Yesu, akasema msinisulubie kama Bwana wangu. Kwa hiyo kichwa kikawekwa chini, mikono, hakumwacha Yesu. Mitume hao unaona walipigwa mawe mpaka wakafa, lakini hawakuikana imani. Na ndio maana sasa tukisoma katika kile kitabu cha Ibrania sura ya 12 tunaona baada ya sura ya 11 inatueleza jinsi ambavyo mashahidi wa imani, wafia dini wa imani, ambao walibeba imani hata kufa. Inatuambia basi ikiwa tumezungukwa na wingi mkuu namna hii na mashahidi namna hii ambao walitoa kwa ajili ya Mungu, wakatoa nafsi yao, wakawa tayari kuibeba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tumezungukwa na wingi mkuu la mashahidi namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali pengine anatuambia basi ndugu zangu, na wasiku huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, na ndio imani, ndio ibada yenu yenye maana. Roho hii anatualika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio namalizia hivyo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba msaada wa Mungu haimaanishi kuondoa shida, bali kutupa uwezo wa kushinda changamoto kwa hekima na imani. Ukisoma katika Isaya 40 mstari wa 29 31, anasema yeye humpa uchovu mwili, naye anabeba udhaifu wa nguvu za watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza kukiri udhaifu wetu na kumtegemea nguvu ya Mungu kila changamoto inapotokea, na ni fursa kwetu ya kuona rehema za Mungu. Tunapoona changamoto yoyote, ikupe fursa ya kwenda magotini. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kwamba unapopata changamoto usikimbilie kwa wanadamu kuwaeleza. Yuko Mungu anayetazama. Nenda kamwambie yeye, nenda kamwambie yeye, nenda kamwambie yeye, nenda kamwambie. Labda kama sasa umwamini, labda kama umwamini, lakini kama tunamwamini yupo, basi mwende yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia msaada wa Mungu unakuja kwa namna ambavyo mtu anaweza kama mtu akachaguliwa kuja kutoa msaada. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi unakuta kuna jambo limetokea, lakini Mungu anafungua njia, mtu anatokea anatoa msaada, lakini mwishowe unampa yule mtu utukufu, alafu Mungu umpe utukufu. Kwa hiyo Mungu anaweza akatumia mtu fulani kama chombo cha msaada, kama chombo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuleta mwongozo au msaada kwa njia zisizotarajiwa, kutegemea kabisa, lakini unashangaa Mungu anainua mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nje kabisa ya uwezo wako wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo msaada wa Mungu wakati mwingine unatokea kupitia watu wengine, na hivyo kuonesha jinsi gani tunavyohusiana na wenzetu katika mpango wake wa kiroho. Ukisoma katika kitabu cha Matendo, ile Matendo 28:26, sasa tunaona Filipo, Roho Mungu anamwambia nenda mpaka sehemu ukamsaidie, alienda neno la Mungu na kumbatiza. Kwa hiyo anaenda kwa ajili ya yule towashi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaweza kupata amani ya pekee. Wanasema kwa Bwana tunatiwa nguvu. Tunatiwa nini? Tunatiwa nguvu mpya. Tunatiwa nguvu mpya kwa Bwana, tunatiwa nguvu mpya. Ni saa 7 kamili. Dakika chache sana tutamaliza. Chache tu. Karibu tutamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tukio leo Mungu anaenda kulifanya na tofauti sana ambalo litaweka alama kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa naomba uweze kutafakari haya maneno. Tunapoona wakati mwingine umeona fursa ambazo Mungu amefungua, je, unaona ni msaada wa Mungu? Ni Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Natufundisha kwamba tuone fursa ambazo Mungu amezifungua kama katika maisha yetu kama sehemu ya msaada wake. Lakini ni changamoto zipi ambazo zimekuwa fursa ya kuona nguvu na rehema za Mungu? Kwa hiyo unapoona fursa, changamoto unazopitia, aidha una hali ambayo ni ngumu sasa hivi, umejaribu kila jambo, unaona haliendi, unajaribu biashara hii unaona inaanguka, unatafuta kila unaweza kufanya bado kuna hii na hii. Hiyo ni fursa ya wewe kwenda magotini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, nimekuwa tayari kuona msaada wa Mungu kupitia wengine? Mungu anatumia watu wengine, lakini kwa ajili ya kupitisha msaada wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nimewasaidia wengine kama sehemu ya mpango wa Mungu. Lakini pia napata amani ya kipekee kutoka kwa Mungu katikati ya changamoto. Napata amani. Bwana Yesu asifiwe. Je, napenda kutegemea zaidi? Napenda kutegemea zaidi msaada wa Mungu kuliko kutegemea akili zangu pekee. Je, ninafanya maombi kwa ujasiri kufungua milango ya kiroho kwa msaada wa Mungu? Basi niombe tuombe, alafu tutaishia kipengele hiki, au nyingine tutaendelea tena. Naomba ufumbe macho, tuombe haya maombi ya tafakari. Tutapokuwa tunayaomba haya, jaribu ya tafakari ndani ya moyo wako. Ninasubiri uweze moyo wako uwe tayari mbele za Mungu. Nasubiri moyo wako uwe tayari mbele za Mungu. Nasubiri kuona moyo wako unafanya chochote, basi unaweza ukaacha. Haya ni maombi ambayo Mungu yupo. Naomba moyo wako uelekeze mbele za Mungu. Moyo wako uelekeze mbele za Mungu. Sema maneno haya: Bwana, nifundishe kuona njia zako
Bwana nifundishe kuona njia
za msaada katika maisha yangu, hata pale ambapo hazionekani kama nilivyotarajia.
za msaada katika maisha, hata pale ambapo kama nilivyotarajia.
Nipe nguvu mpya, nitumie mimi na wengine kama vyombo vya msaada, na nisaidie kupokea amani yako ya kipekee
Nipe nguvu mpya, nitumie mimi kama vyombo vya msaada, nisaidie kupokea amani yako
katikati ya changamoto unazopitia, katika jina la Yesu.
katikati ya changamoto, katika jina la Yesu.
Kama nilivyosema, leo tunataka tumwombe Mungu. Kuna jambo ambalo Mungu itakuwa ni faida kwako na katika ufalme wa mbinguni. Tumekuwa na somo linaloendelea, ni somo la maisha ya maombi, ni miezi miwili sasa tunaendelea nayo. Leo Mungu anataka watu ambao wako tayari kuitwa wana maombi, roho ya maombi. Taomba hata kwa kifupi sana biti ya kuabudu. Mungu anataka kuweka roho ya maombi ndani ya watu, roho ya maombi, mzigo wa maombi.
Mzigo wa maombi. Na ninaomba usije kwa sababu umeona wengine wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu atapoweka hiyo kiu, atakutaka, atakudai. Ataweka mzigo wa kuombea watu wengine, ataweka mzigo wa kuombea taifa, ataweka mzigo wa jambo fulani, atakutaka wewe uweze kutenga muda wako na kuomba. Usipofanya hivyo, utakorofishana na Roho Mtakatifu. Wewe ni kuwa tayari tu. Anataka kutengeneza wana maombi, anataka kutengeneza wana maombi. Ukiwa uko tayari, sogea mbele. Anataka kutengeneza wana maombi, sogea mbele, sogea mbele. Yesu anataka kutengeneza wana maombi ambao atawatumia kwa ajili ya ufalme wake. Sogea mbele. Wewe ambaye unatamani huduma ya wana maombi, hiyo sasa itakusukuma, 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 itakusukuma kwa namna ya tofauti sana. Itakusukuma kwa namna tofauti. Sitachoka, sitachoka, sitachoka. Mwambie tu, mwambie tu, sitachoka, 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 sitachoka. Roho Mtakatifu, sitachoka. Ikiwa sasa naomba niombe sasa. Bwana Yesu, nasimama hapa mtumishi wako, nanyoosha mikono yangu hii Bwana, he Mungu, ninaomba Roho wako Mtakatifu akaweke roho wa maombi ndani yake, nguvu ya maombi. Naomba watu hao wakae ni wana maombi kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kanisa, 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 kwa ajili ya kanisa. Na moto usizimike, moto usizimike. Roho Mtakatifu, ninaomba, ninaomba Roho Mtakatifu, naomba Roho Mtakatifu, ninakuomba Roho Mtakatifu, ingia kwa kila mmoja, ingia kwa kila mmoja, ingia kwa kila mmoja. Weka nguvu mpya, weka nguvu ya maombi, kila maombi tokayo kwako, kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya taifa hili la Tanzania, kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya kanisa na taifa la Tanzania, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya kanisa lako na kwa ajili ya taifa la Tanzania. Weka, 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 weka Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, kaa ndani yake sasa, kaa ndani yake kwa ajili ya utukufu wako, akakutumikie kwa nguvu zako. Naomba akawe muombaji, weka kiu ya maombi Bwana, kama ulivyoweka kwa watu wengine, na hata huyu Bwana, ninaomba Roho Mtakatifu kuanzia sasa yuko tayari, yuko tayari kwa ajili ya utukufu wako, yuko tayari kwa ajili ya utukufu wako. Roho Mtakatifu, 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 Roho Mtakatifu. Holy Spirit, tembea pamoja naye, tembea pamoja naye, tembea pamoja naye, tembea, tembea, tembea pamoja naye, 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 tembea, tembea, mjaze, tembea naye, tembea, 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 mjaze, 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 mjaze. Mjaze, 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 Roho Mtakatifu, mjaze, mjaze kwa nguvu zako, mjaze, mjaze, mjaze. Bwana Roho Mtakatifu, ulikuwa unatafuta watu, ulikuwa unatamani watu, ulikuwa unatamani watu. Sasa watu wako wametoka mbele. Ulikuwa unatamani Bwana watu wa kuwatumia, wametoka mbele. Roho Mtakatifu, jaze nguvu, jaze nguvu, jaze nguvu, jaze nguvu, jaze nguvu, Mjaze nguvu, mjaze nguvu, mjaze nguvu, mtumie, mtumie, mtumie kwa ajili ya utukufu wako, mtumie, weka kiu, kiu ya maombi, kiu ya maombi kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya kanisa lako, weka, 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 weka. Kuanzia sasa mwili wake ni wa kwako, mwili wake ni hekalu lako, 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 ni hekalu lako. Mjaze, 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 mjaze Roho Mtakatifu, mjaze, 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 mjaze Mtakatifu, mjaze, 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 achilia nguvu ya ajabu, achilia, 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 achilia kiu, achilia kiu isiyo katika, achilia, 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 achilia nguvu yako, mjaze nguvu yako. Roho Mtakatifu, tembea naye, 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 akawe mtu wa maombi kwa ajili ya kusudi lako. Maombi asikatike, isikatike, isikatike. Akawe mwana maombi, akawe mwana maombi, na mtumie Bwana maombi, akawe mwana maombi, akawe mwana maombi, akawe mwana maombi, akasimame mbele zako kutafuta uso wako siku zote za maisha yake, siku zote za maisha yake, akasimama mbele zako, akasimama mbele zako, akatafuta uso wako. Weka kiu hiyo, weka kiu ya kaa ndani yake siku zote za maisha yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achia neema hiyo, mjaze, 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 tembea, kaa ndani yake, kaa ndani yake, kaa ndani yake, kaa ndani yake kwa ajili ya utukufu wako. Lolobo shanda labosiki, rika labo yanda labosiki, lolobosiki kiki, rika labo shanda labo, rika labo yanda labosiki, landa labosiki kiki, rika labo shanda labo, lolobo shanda labosiki, landa labo, rika labo yanda labo, rika labo. Achilia Bwana Roho Mtakatifu, achilia, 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 achilia Roho Mtakatifu, achilia Roho Mtakatifu, achilia, achilia, achilia Roho Mtakatifu, achilia, achilia nguvu mpya, achilia nguvu mpya, mjaze, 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 mjaze. Ni chombo chako, ni chombo chako, ni chombo chako kiteule, ni chombo chako kiteule. Kuanzia sasa ni chombo chako, ni chombo chako, ni chombo chako, ndio chombo chako. Mpe utaratibu wa kuomba, mpe namna ya kuomba, muongoze sasa, chombo chako sasa, chombo chako sasa, kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya utukufu wako. Achilia neema hiyo Bwana, achilia Bwana, achilia, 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 achilia. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, katika hawa Mungu utakwenda kufanya mambo makubwa mno, mambo makubwa mno. Naomba tu Bwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, naomba moyo wako uwe wa kaa ndani yao, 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 kaa ndani yao. Kiu ya maombi, maombi, roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi, zaliwa ndani, zaliwa, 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 zaliwa. Roho Mtakatifu, mjaze, weka roho.